Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea na mafundisho na somo ambalo tunajifunza ni mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama roho saba za Mungu. Na tulianza kwa kuangalia Roho Mtakatifu ni nani, tukawa na majibu manne yaliyojitosheleza. Namba moja tukasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Namba mbili tukasema Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Namba tatu tukasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Na namba nne tukasema Roho Mtakatifu ndiye mwakilishi rasmi wa Mungu duniani au wa Utatu Takatifu wa Mungu duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema ziko zama tatu ambazo zinatambulika kwenye maandiko. Ya kwanza ni zama za Mungu Baba, ambayo tukasema ni kuanzia uumbaji mpaka Yesu anakuja duniani. Ya pili ni kuanzia Yesu alipokuja duniani mpaka anaondoka, anapaa. Na ya tatu ni kuanzia Yesu alipopaa akaja Roho Mtakatifu mpaka sasa, au mpaka wakati kanisa linanyakuliwa. Hizo zinaitwa zama za Roho Mtakatifu. Amen. Na tukasema kila ambacho tunasema Mungu amefanya duniani ni Roho Mtakatifu amefanya. Na tukaona hizo zama zikitambulishwa tangu Agano la Kale. Alafu tukaona Yesu anazungumzia ujio wa Roho Mtakatifu na anaweka umuhimu kwa kauli nzito ya Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Na tukaanza kuona kwa nini Yesu anaongea kauli hiyo ambayo inaonyesha umuhimu mkubwa wa Roho Mtakatifu kuliko uwepo wake katika mwili. Na tukasema tunapaswa kufahamu Roho Mtakatifu, maandiko yanamtambulisha kama Roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Kwa amekuja kufanya kile kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya katika mwili, lakini kwa namna nyingine. Na ndipo tukatoa mfano wa nakala ngumu na nakala laini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaanza kuangalia pia majibu mawili, kwa nini Yesu alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu, na Yesu alikuja duniani kufanya nini? Kwa nini Yesu alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu? Alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu kumwandalia Roho Mtakatifu mazingira. Tatumia kama dakika kadhaa hivi kupita pale tumepita jana ili kuweka msisitizo. Baada ya anguko la Adamu, dunia nzima iliingia kwenye anguko. Adamu hakuanguka peke yake, alianguka na dunia, kwa sababu alianguka kabla ya uzao. Mimi naamini ya kwamba Adamu angekuwa na uzao alafu akatenda dhambi, Mungu angemuondoa Adamu akabakiza uzao wake na uzao ule ungekuwa salama. Lakini changamoto ni kwamba Adamu alianguka kabla ya uzao. Kwa hiyo akawa ameharibika, amekuwa corrupted, na kila kilichozaliwa baada yake ikawa kimezaliwa katika uharibifu. Na ndio maana maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kinachoongelewa kwenye Warumi 3:23 sio dhambi ya kutenda, ni dhambi iliyotokana na kule ambako mwanadamu ametokea. Ni kama vile mfano wa mzazi amehama nchi, wazazi wamehama nchi kabla ya uzao. Mtoto atakakozaliwa atazaliwa na uraia wa ile nchi nyingine, na ndicho ambacho kilikuwa kinatokea kwa kila aliyezaliwa baada ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu alilazimika kuja duniani.
Kuja kwenye nchi ambayo Adamu alihamishiwa na adhihirishe kwamba yeye anaweza kushinda zaidi ya kile kilichomshinda Adamu, na tukomboe kuturudisha mahali ambapo tunatakiwa kuwa. Na ndio maana Wakolosai 1:13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Kwa hiyo kuokoka ni kurejeshwa kwenye nchi au kwenye nafasi ambayo Adamu aliipoteza baada ya kutenda dhambi, na tunarudishwa hapo ili Roho Mtakatifu awe na uhalali wa kukaa kwetu. Lakini tukajibu pia, Yesu alikuja duniani kufanya nini? Yesu alikuja duniani kufanya nini? Namba moja, tukasema alikuja kutuonyesha kiwango cha maisha ambacho Mungu anataka tuishi. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu duniani, kuna aina ya maisha alikuwa ameikusudia mwanadamu aishi, na Adamu alishindwa kutuonyesha. Hatukupata ile namna Mungu anataka mwanadamu aishi, na kwa sababu Adamu alianguka, kwa hiyo ilimlazimu Yesu aje na aishi kwanza kabla ya kwenda msalabani, na kwa sababu yeye ni Adamu wa pili, atuonyeshe vile ambavyo Mungu anataka tuishi duniani, kuanzia usafi na utakatifu, kiwango cha mamlaka, kiwango cha nguvu za Mungu, kiwango cha uzima na afya na maeneo mengine ya maisha. Kwa hiyo tunapaswa kumtazama Yesu kama kioo cha maisha ambayo tunapaswa kuishi duniani. Amen. Na ndio maana kwenye maandiko anasema lengo la huduma tano ni Mkristo, mtu wa Mungu, kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Namba mbili, tukasema kwa nini Yesu alikuja duniani? Alikuja kuyafunua mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Alikuja kuyafunua mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Kuna mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kuna mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa, na kuna mapenzi ya Mungu makamilifu. Yaliyo mema ni ile tu kuwaza ili ni jambo jema au si jema, alafu unaondoka nalo kwa sababu ni jema. Ni dhambi au si dhambi. Hicho ni kiwango cha chini cha mapenzi ya Mungu ya kwa mtu yaliyo mema, na wengi wanaishi kwenye hicho kiwango. Lakini kuna kiwango cha mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa. Mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa ni yapi? Kuna vitu Mungu anakuzuia kufanya, lakini unaving'ang'ania kumwomba. Si dhambi, lakini Mungu hataki. Mungu hataki upite njia hii. Mungu hataki uoe mtu fulani. Mungu hataki uelekee uelekeo fulani au uolewe na mtu fulani, lakini unang'ang'ania. Mungu hataki ufanye kazi fulani, nataka aina fulani ya kazi. Unang'ang'ania, unaomba, unang'ang'ana, baadaye Mungu anaruhusu. Ni mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa. Ni mfano mzuri wa yule nani, ni Balaki alivyokuwa anaambiwa akawalaani Israeli. Mara ya kwanza Mungu akamzuia asiende. Baadaye akaja akaletewa sadaka na nini, akarudi tena kwa Mungu. Wakati anajua Mungu amemzuia, anarudi tena kwa Mungu. Mungu, si uniruhusu tu. Mungu akamwambia nenda. Manake ni kama alimruhusu, lakini kimsingi alikuwa hafanyi mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye maisha yake. Mapenzi ya Mungu aina ya tatu ni mapenzi ya Mungu makamilifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kwenye masuala ya afya, kuugua na kupona ni mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa. Mapenzi ya Mungu makamilifu ni kukaa mbali kabisa na magonjwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa ukitaka kuyajua mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye maisha ya mtu, angalia maisha ya Yesu. Ndiyo yanadhihirisha mapenzi ya Mungu makamilifu. Amen. Kwa unaona, kwa mfano kwenye magonjwa, ukitaka kujua mapenzi ya Mungu makamilifu kuhusiana na masuala ya magonjwa, Angalia namna ambavyo Yesu alishughulika na magonjwa. Unakuta Yesu aliponya kila alipoombwa kuponya. Kila mahali ambapo walimtaka, walimuomba aponye, Yesu aliponya. Kwa hiyo unagundua mapenzi ya Mungu makamilifu, kila ugonjwa unatakiwa ushughulikiwe upone. Lakini pia unagundua kila Yesu aliponya mara kadhaa bila kuombwa kuponya. Kuna mifano kadhaa kwenye maandiko, unaona mtu hajamuomba kumponya, Yesu anafanya nini? Anamponya. Lakini pia unaona Yesu aliponya wenye imani, lakini pia unaona Yesu aliponya wasio na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaona Yesu aliponya bila hata yeye kujua. Kwa mfano yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, Yesu alikuwa hata ajui, akaenda akagusa pindo na akapona. Kwa hiyo unagundua hayo ndio mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye eneo la magonjwa, lakini pia mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye eneo la afya. Ukitaka kuyatazama, tazama afya ya Yesu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu makamilifu kuhusiana na afya. Yesu hakuwahi kuwa mgonjwa, na ni mapenzi ya Mungu na sisi tuishi mbali na magonjwa. Ndio maana maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile ambavyo roho zetu zina afya, ndivyo ambavyo na miili yetu inapaswa kuwa na afya. Lakini pia angalia kuhusu mapenzi ya Mungu makamilifu kuhusiana na sheria na torati. Wale ambao wanajiita ni washika sheria na torati. Angalia namna Yesu alikuja kuonyesha, namna ambavyo alionyesha matumizi ya siku, namna ambavyo alionyesha matumizi ya vyakula, na unaona kabisa kuna kitu, kuna ujumbe Yesu alikuwa anauwasilisha. Kwa sababu unakuta kuna siku ambazo Yesu alikuwa anaamua kuponya siku ambayo ni ya Sabato, ambayo kikawaida hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa. Na Yesu kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua. Kuna ujumbe alikuwa anawapelekea, anawaambia mimi ndiye Bwana wa siku zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kimsingi alikuwa anafanya vitu ambavyo vinahatarisha maisha yake, kwa sababu mara kadhaa moja ya ugomvi mkubwa ya watu waliokuwa wanataka kumuua Yesu na kile alichokuwa anafanya ilikuwa ni namna ambavyo alikuwa anaitreat ile siku ambayo wao walikuwa wanaiona very special. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia, kwa kuwepo kwangu mimi, maana yake siku zote zimetakaswa, ili mradi mtu yuko na mimi. Lakini pia unaweza ukaona kila eneo la maisha, ukitaka kujua mapenzi ya Mungu makamilifu, fuatilia maisha ya Yesu. Amen. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa Yesu, maisha aliyoishi duniani, aliishi akimfunua Mungu katika mwili. Kwa Mungu angekuwepo kwenye mwili angefanya nini? Tazama Yesu alipokuwa kwenye mwili alifanya nini? Amen. Na njia rahisi ya kuondoa hili swali, hili jambo ni dhambi au si dhambi, njia rahisi, kwa sababu sio kila kitu kimeandikwa kwenye maandiko. Njia rahisi, jiulize, Yesu angekuwepo hapo angelifanya au asingelifanya? Lolote ambalo ukimwangalia Yesu unagundua hawezi kulifanya, lina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio kila kitu kiko kwenye maandiko, lakini jaribu kujiuliza, Yesu angefanya hicho kitu au asingekifanya? Ukimwona Yesu asingekifanya, na wewe haupaswi kukufanya, kwa sababu Yesu alikuja kutuonyesha namna ya kuishi duniani. Amen. Kwa nini Yesu alikuja duniani kufanya nini? Namba tatu nikasema alikuja kulipa deni la dhambi na kuiharibu dhambi kwenye maisha yetu. Alikuja kulipa deni la dhambi na kuiharibu dhambi kwenye maisha yetu. Kila mwanadamu alikuwa na deni la dhambi. Kila mwanadamu alikuwa na deni la dhambi. Amen. Tuendelee. Kila mwanadamu alikuwa na deni la dhambi, na Roho Mtakatifu alipaswa kuja na utukufu wote. Kwa hiyo Asingekuja na utukufu wake wote kwa uhalali kwa mtu ambaye ana dhambi. Kwa hiyo ililazimika Yesu aje kwanza ili kulipia deni la hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulika na hili la wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, ili kutoa nafasi mwanadamu aweze kutoka kwenye huo upande na kuweza kumkaribia tena Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa akimwangalia mwanadamu, anaona ni mtu anayedaiwa, ni mtu ambaye ameanguka. Kwa baada ya Yesu, Mungu akimwangalia mwanadamu anaona, haoni tena ni mtu anayedaiwa, anamwangalia kupitia kazi nzuri ya msalaba. Amen. Na unaona kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 anasema mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na pia unaona kwenye Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4 mpaka wa mstari wa 4 wa 5 na wa 8 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa duniani kwa kusudi la kuvunja kazi za Ibilisi. Unaona pia kwenye Warumi 3 mstari wa 23 mpaka wa 26 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Wale ambao tunakumbuka tuliongelea kuhusiana na neema ambayo ilitokana na kazi ya msalaba na ni zawadi ambayo unaipata bila kulipa chochote. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu alikwisha kumweka au upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hiyo unagundua anaongelea tangu Adamu mpaka msalaba. Anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Adamu alianguka kwa hiari yake, pamoja na kwamba alishawishiwa na adui, lakini mwisho wa siku alifanya maamuzi ya hiari. Na ndivyo ilivyo dhambi, maana yake iliingia kwa hiari ya mwanadamu, na ndivyo ulivyo na wokovu. Wokovu pia unahitaji uhiari wa mtu mwenyewe. Amen. Hautaokoka kwa lazima, utaokoka kwa uhiari, utaokoka kwa kuamua mwenyewe. Mungu hawezi kumlazimisha mtu kuokoka. Tutampelekea injili, lakini mwisho mtu anapaswa kufanya maamuzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja duniani kufanya nini? Alikuja kulipia magonjwa yetu yote. Alikuja kulipia magonjwa yote. Isaya 53 mstari wa 5 anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Maana yake tangu anguko la Adamu magonjwa yalikuwa na uhalali kwenye mwili wa mwanadamu, na kila aliyepona kabla ya msalaba, kwa sababu kilicholipia magonjwa ni msalaba, kila aliyepona kabla ya msalaba alipona kwa sababu ya uaminifu wa Mungu wa kile ambacho atakifanya wakati wa msalaba, Yesu atakapokuja duniani. Kwa hiyo kila aliyepona alipona kwa mkopo, kwa lugha rahisi. Alafu Yesu alipoenda msalabani alilipia uponyaji wa agano la kale, akalipia uponyaji pia wa agano jipya lote mpaka leo. Na kwa sababu hiyo Unaona, Petro anasema na kwa kupigwa kwake ninyi sisi tulipona. Kwa hiyo sasa hivi Mungu anatuponya kwa sababu ya kile Yesu alifanya nyuma. Amen. Kwa sababu ya kile ambacho hakuna uponyaji unaotokea sasa hivi. Kila uponyaji unatokea kwa sababu Yesu alishaulipia. Hakuna uponyaji mpya, uponyaji wote ni kazi ya msalaba. Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Amen. Na nikaeleza Yesu kwa asili ya mwili wake asingeweza kuumwa kwa asili ya mwili wake, kwa sababu Yesu alikuwa ana mwili kama wa kwetu, lakini ni kabla ya anguko. Alikuwa na mwili kama wa Adamu kabla ya anguko. Hakuwa na mwili huu ambao umetokana na mwanadamu ambaye ameharibika. Hakuwa na mwili ambao umetokana na mbegu ya mwanaume. Alikuwa na mwili uliotokana na neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Hicho ndo kilimzaa, kiliutengeneza mwili wa Yesu tumboni mwa Mariamu, nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu, na ndicho kiliutengeneza mwili wa Adamu kabla ya anguko. Ndio maana Adamu alikuwa hawezi kuumwa kabla ya dhambi. Adamu ilikuwa haiwezekani aumwe, kwa sababu uzima wa mwili wake ulikuwa hautokei nje. Uzima wa mwili wake ulikuwa unatokea ndani ya roho yake, na ambako ndani ya roho yake kulikuwa na uzima wa Mungu. Kwa hiyo uzima wa Mungu ndani ya roho ya Adamu ndio ulikuwa unaleta uzima wa nafsi, na ndio ulikuwa unaleta uzima kwenye mwili. Uzima wa mwili wa Adamu ulikuwa hautegemei kabisa mazingira ya nje. Na hata kama ungekuwa unategemea mazingira ya nje, bado mazingira ya nje yalikuwa yote bado ni salama, kwa sababu kilichoharibu mazingira ya nje ni dhambi ilipoingia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na viumbe wote, hakuna kiumbe ambaye alikuwa kinyume na Adamu kabla ya dhambi. Viumbe wote, kwa sababu kila kiumbe hata ambacho unafikiri ni kibaya ni Mungu aliumba. Nyoka Mungu aliumba, mbu Mungu aliwaumba. Kila kiumbe Mungu amekiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata vile ambavyo unaona sasa hivi leo kiko kinyume na mwanadamu, hakikuwa kinyume na mwanadamu. Simba hakuwa adui wa mwanadamu, kwa sababu alikuwa akimwangalia mwanadamu, anamuona muumbaji, anamuona mtawala. Ni nini kimegeuza leo? Nyoka yuko adui na mwanadamu, simba yuko adui na mwanadamu, chui na wanyama wengine ni adui wa mwanadamu. Ni kwa sababu ya dhambi. Hata mbu hakuwa msambaza malaria. Mbu alikuwa kiumbe mwenye kazi nyingine. Dhambi ndio ikampa kazi mpya ya kuuma watu. Nasema tu alikuwa anapiga piga kawimbo unasinzia vizuri, ila sasa hivi anakuletea kero. Kama vile ambavyo simba hakuwa kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu, na ndivyo ambavyo viumbe vyote havikuwa kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu. Kwa nini vinaweza kumdhuru sasa? Kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhambi ilipoingia ikauharibu mwili wa mwanadamu, ikaruhusu mwili wa mwanadamu uanze kuathiriwa na vitu vinavyotoka nje, kwa sababu magonjwa ni matokeo ya vitu vinavyotokea nje, kwa sababu vitu unavyokula, vitu hewa unayovuta ni vitu inatokea nje, magonjwa. Sasa kabla ya dhambi ilikuwa mwanadamu hawezi kuumwa kwa maana ya Adamu, kwa sababu alikuwa hategemei mazingira. Baada ya dhambi wanadamu akaanza kutegemea mazingira na roho yake ikawa tena haimletei uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ikaingia na magonjwa yakaingia, na kila aliyekuwa anazaliwa alikuwa anazaliwa katika hali hiyo ya udhaifu wa mwili. Yesu alipokuja ilibidi asije kwenye hali hiyo ya udhaifu wa mwili. Ndio maana Yesu hakuzaliwa kutokana na mwanaume au baba yeyote duniani. Akazaliwa kwa mfumo wa Adamu, akaishi. Kwa hiyo ilikuwa hawezi kuumwa. Sasa ili alipie magonjwa yetu, ilikuwa ni lazima aumwe. Ndio maana kabla ya kwenda msalabani akalazimika kupigwa. Yesu alipokuwa anapigwa, kilichokuwa kinapigwa ni magonjwa yetu. Na utafiti unaonyesha kwamba kiwango ambacho alipigwa Yesu, hakuna mtu anaweza kuumwa ugonjwa ukamfikisha pointi ile. Alipigwa kila eneo la mwili na alijeruhika kwa kiwango kisicho cha kawaida. Kwa nini?
Ni ili alipie magonjwa yetu. Na ndio maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen. Kwa shetani asije akakudanganya. Hakuna ugonjwa ambao ni mapenzi ya Mungu. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Namba 5, alikuja kununua miili yetu ili Roho Mtakatifu apate makao, Mtakatifu apate makazi. Kishampa Yesu maisha yako, mwili wako sio mali yako tena, unakuwa mali ya Mungu, mali ya Roho Mtakatifu. Na hili ni jambo muhimu sana kufahamu. Moja ya maana ya kuokoka, maana yake unasaini mkataba na unamwambia Mungu, kuanzia leo mwili wangu ni mali yako, mwili wangu ni mali yako. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa kwanza 6:18, mstari wa 20 anasema maana mlinunuliwa kwa thamani. Thamani ipi? Thamani ya mwili wa Kristo. Amen. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu kwa sababu hana mahali pa kukaa duniani nje ya miili yetu. Hana mahali pa kukaa duniani nje ya miili yetu. Na ni kanuni ya ulimwengu wa roho, kila kiumbe cha rohoni ili kiwe na uhalali wa kufanya kazi duniani kinahitaji kuwa katika mwili. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4, unaona ni kama vile uumbaji mwingine unafanyika. Wakati ukisoma Mwanzo sura ya kwanza kuna uumbaji tayari umefanyika. Sasa Biblia inasema hivi, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche kondeni wala mboga kondeni haijachipuka bado. Wakati ukienda sura ya kwanza unaona Mungu tayari ameumba miti, ameumba vitu vyote. Lakini anasema sura ya pili hakuna mche, hakuna mboga kwenye duniani. Kwa nini? Sura ya kwanza alikuwa anaongelea uumbaji katika roho. Kwa uumbaji katika roho ulikuwa umekamilika kabisa, ukiwemo uumbaji wa mwanadamu. Sura ya pili anaongea katika mwili, na anasema hivi vya mwilini havikuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mambo katika ulimwengu wa mwili yatokee, anahitajika mtu mwenye mwili. Ndio maana hata sasa Mungu ili afanye kazi duniani anamuhitaji mtu mwenye mwili. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu hawezi kufanya kazi duniani bila miili yetu. Amen. Kwa sababu yeye hakuja na mwili. Yesu alikuwa anaweza kufanya kazi duniani bila miili yetu, kwa sababu alikuja na mwili kama wa kwetu. Alitengenezewa mwili akaja nao. Roho Mtakatifu hakuja na mwili. Mwili wa Roho Mtakatifu ni mwili wako na mwili wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu hana mahali pa kuishi duniani. Kama tukimnyima miili yetu, atalazimika aondoke duniani, kwa sababu sheria ya ulimwengu wa roho, kitu cha rohoni kifanye kazi duniani kinahitaji mwili. Namba 2, kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu Mungu anataka apitishe nguvu zake kwenye miili yetu. Ndio maana maandiko yanasema, nanyi mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unapoweka mkono juu ya mgonjwa, nguvu ya Mungu haishuki kutoka mbinguni. Nguvu ya Mungu ni ile iliyoko ndani yako, inapita kwenye mwili wako, inaenda kuingia kwa mgonjwa na kumponya. Kwa Mungu amponyi mgonjwa kutokea mbinguni, anamponya mgonjwa kutokea ndani ya roho zetu, ambako ndiko makao ya Roho Mtakatifu. Amen. Kwa Mungu anataka apitishe nguvu zake kwenye miili yetu. Anataka wahudumie watu kupitia sisi. Kama hana mwili hawezi kuwafikia watu. Ndio maana ni lazima mtu atoke na kwenda kuwahubiri watu. Injili haiwezi kuhubiriwa kutokea hewani. Ni lazima awepo mtu ambaye atatoka na kuihubiri injili, kwa sababu viumbe wa rohoni hawawezi kufanya kazi kwenye mwili bila duniani bila kupitia mtu ambaye atakubali kutoa mwili wake. Amen. Kwa ili Mungu aokoe, ili Mungu aponye, Ili Mungu awafikie watu, anauhitaji mwili wako. Anauhitaji mwili wako. Anahitaji mwili wangu. Amen. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Namba 3, kwa sababu thamani ya miili yetu baada ya kuokoka ni sawa na thamani ya mwili wa Yesu. Yesu alichofanya kwa kutoa mwili wake wa thamani sana, alinunua miili yetu. Kwa kuokoka na kukubali kazi ya msalaba, tunapokea thamani ile ile ya mwili wa Yesu kwenye miili yetu. Baada ya kuokoka, mwili wangu una thamani ile ile ambayo alikuwa nayo Yesu duniani. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya kitu inapimwa na gharama ambayo mtu yuko tayari kulipa ili kukipata hicho kitu. Ni gharama gani Mungu amelipa ili kuupata mwili wangu kama hekalu? Ni gharama ya mwili wa Yesu. Kwa thamani ya mwili wangu ni sawa kabisa na thamani ya mwili wa Yesu. Kila ambacho Mungu alifanya kwa Roho Mtakatifu katika mwili wa Yesu, anaweza kukifanya kwa Roho Mtakatifu katika mwili wako na kupitia mwili wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu alikuja duniani kumnunulia Roho Mtakatifu miili, na kila aliyokoka amenunuliwa kwa damu ya Yesu ili mwili wake uwe mwili wa Yesu Kristo. Na tumeona pia kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza 6:18 mpaka 20, hasa mstari wa 20, 18 anasema ikimbieni zinaa, kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hawa mjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu, ni nyumba, ni makao ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi sio mali yenu wenyewe. Manake baada ya kuokoka mwili wako sio mali yako mwenyewe. Anasema maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa mtukuzeni Mungu kwenye miili yenu. Kila tunachofanya kwenye miili yetu, hakikisha tunapaswa kuhakikisha kinamtukuza Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Namba 4, kwa sababu hata siku ya mwisho tutahukumiwa kwa namna ambavyo tumeitumia miili yetu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu, kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda katika mwili, sio nje ya mwili, katika mwili. Alafu Yohana 17:2, Yohana 17:2 anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Mamlaka ya Yesu ni juu ya wote wenye mwili. Kwa mwili unahalalisha mamlaka ya Mungu huko duniani. Amen. Hapa anasema Luka 3:6 anasema wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Hivi unajua, ukitaka kujua umuhimu wa mwili, hivi unajua kinachomfanya mtu aweze kuokoka ni kuwa na mwili. Mtu akishakufa hawezi kuokoka tena. Hawezi kumpokea Yesu baada ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu hana mwili. Aliyekufa hayuko kwenye mwili. Kinachofanya uweze kumpokea Yesu ni uwepo wa mwilini. Unapokuwa kwenye mwili, kuwepo kwenye mwili ndio kunakupa uhalali wa wokovu. Ukitoka nje ya mwili hauruhusiwi tena kuokoka. Ndio maana mapepo hayawezi tena kuokoka. Wachawi, shetani hawezi kuokoka kwa sababu hana mwili. Kinachomfanya mtu aweze kuokoka ni mwili. Ndio maana Biblia inasema wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Amen. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu Yesu alinunua miili yetu kwa ajili yake, kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka mwili wake sio mali yake. Mwili wake umefanyika mali ya Mungu. Mwili wake umefanyika duplicate ya mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo unapotumia vibaya mwili wako, maana yake Mungu anakushangaa kwa sababu kimsingi sio wa kwako, ni wa kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliishia hapo.
Niliishia hapo na nimerudia makusudi, sio kwa sababu hamna kingine cha kuongea. Nimerudia makusudi kabisa kwa sababu jana nililazimika kukimbia kufika hapo. Kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie kutokea hapo. Yesu alikuja duniani. Tunapaswa kufahamu Yesu alikuja duniani akiwa amejipunguza. Hilo ni jambo la muhimu sana kufahamu. Yesu alikuja duniani akiwa amejipunguza. Ukiangalia kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ya kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Kwa maana yake aliondoa ile namna yake ya Mungu, akajifanya, akauondoa utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana kwamba ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo ili aje duniani Yesu akuja kama Mungu, aliacha uungu akaja kama mwanadamu. Amen. Kwa hiyo alizaliwa kama mwanadamu, au kwa lugha nyingine alizaliwa kama Adamu alivyoumbwa. Yesu alikuja kama mwanadamu mwenye Roho Mtakatifu, sio kama Mungu, kama mwanadamu mwenye Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndio alimzaa Yesu wakati anatungwa mimba kwenye tumbo la Mariamu. Aliyemzaa Yesu au aliyesababisha Yesu atokee tumboni mwa Mariamu ni Roho Mtakatifu. Na ni kitu hicho hicho ambacho ndicho kinatokea kwa mtu anapookoka. Unapookoka unazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Labda hii kitu nitakieleza kidogo, labda usiku nikipata hiyo nafasi nitakieleza kidogo, alafu tutaingia kuomba kutokea kwenye huo ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kusema hivi namaanisha nini? Kila ambacho Yesu alikifanya duniani hakukifanya kwa sababu yeye ni Mungu, alikifanya kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Kila ambacho Yesu alikifanya duniani hakikuwa kwa sababu ya uungu wake, bali ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao aliupokea. Na Yesu alirejeshewa uungu wake baada ya msalaba. Baada ya kazi ya msalaba ndipo ule uungu ulirejeshwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo tunapaswa kulifahamu, kwa Yesu kukubali kuvua utukufu na kukaa katika mwili, maana yake aliingia kwenye ulimwengu wa mipaka. Aliingia kwenye mipaka. Hii jambo la pili la muhimu kufahamu ili tuelewe utendaji wa Roho Mtakatifu. Namba moja, Yesu alivua utukufu wake akaja duniani kama mwanadamu, na kila alichokifanya alikifanya sio kama Mungu, ni kama mwanadamu mwenye Roho Mtakatifu. Lakini namba mbili, kwa kukubali kuvua utukufu na kukaa katika mwili, maana yake alikuwa amekubali kuingia kwenye mpaka. Mwili maana yake mpaka, limitation. Hakuweza kupita ukutani Yesu akiwa kwenye mwili. Hakuweza kupita ukutani alipokuwa kwenye mwili. Hakuweza tena kuwa mahali pote kwa wakati mmoja. Alikuwa analazimika akitaka kwenda mahali atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine na atumie muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alijifanya mdogo kwa wanadamu ili awapate wanadamu, ili atupate wanadamu. Kila alichokifanya Yesu alifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kutembea juu ya maji hakutembea kama Mungu, alitembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuamini, ndio maana unaona Filipo alihamishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Biblia inasema Roho akamchukua akamhamisha. Yaani alikuwa Dodoma mjini, afu ghafla akahamishwa akapelekwa Singida, akahubiri injili, afu baadaye akarudi Dodoma. Maana yake kilichomfanya Yesu kutembea juu ya maji sio uungu, ni Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zilimfanya kudhihirisha ishara hiyo. Amen. Na ndio maana sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, yawafaa mimi niondoke, kwa sababu nikiendelea kuwepo kwenye mwili kuna vitu sitaweza kufanya kwa sababu ya mipaka ambayo nimewekewa ndani ya mwili. Ndio ujumbe ambao Yesu alikuwa anaufikisha. Kwa Yesu alichokuwa anawaambia ni kwamba mimi niko katika kizuizi na niko katika mpaka wa mwili, lakini nikiondoka, anayekuja huyo Roho Mtakatifu haji katika mpaka wa mwili. Roho Mtakatifu haji na mwili. Kwa Yesu alikuwa anawaambia atakayekuja hatakuja kama mimi, kwa sababu hatakuja katika kizuizi cha mwili. Lakini pia alikuwa anawaambia mimi niliacha utukufu mbinguni kabla ya kuja, lakini anayekuja haachi utukufu. Roho Mtakatifu hajaja kama Mungu aliyejipunguza, hajaacha utukufu wowote mbinguni, alikuja na utukufu wote wa Mungu. Amen. Lakini pia alikuwa anawaambia kwa sababu ya kazi ya msalaba na gharama ambayo nimekwisha kulipa, nimekwisha kumtengenezea nafasi Roho Mtakatifu katika roho zenu. Kwa hiyo roho zenu zinastahili kumbeba Roho Mtakatifu, na miili yenu ni mali ya Mungu. Sasa kwa miili yenu pia ina uwezo, inastahili. Roho Mtakatifu angekuja kabla ya Yesu, hakuna mwili ungeweza kumbeba. Angekuja na utukufu wake, hakuna mwili ungeweza kumbeba. Mwili wote ambao angeingia ndani yake ungebasti, kwa sababu angekuja na utukufu wake. Lakini baada ya kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ndio inaistahilisha roho zetu na miili yetu kumbeba Mungu. Amen. Kwa miili yetu sasa ina uwezo wa kubeba utukufu wa Mungu. Roho zetu sasa zina uwezo wa kubeba utukufu wa Mungu na udhihirisho wote wa Mungu. Roho Mtakatifu ndani ya mtu ajaja akiwa amejipunguza, anakuja akiwa na ukamilifu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa kwenye maandiko namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuja mara ya kwanza, namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuja mara ya kwanza.